إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale aliyotuamrisha na kuacha yale aliyotukataza. Hiyo ndiyo takwa. Ndugu Waislamu, tuko katika mwezi wa Muharram ambapo leo hii ni siku ya 9 katika mwezi huo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhimiza pamoja na yeye mwenyewe kutekeleza swala zima la kufunga saum katika mwezi huu wa Muharram, ikiwa ni siku ya Ashura. Akapendekeza sallallahu alayhi wasallam kufunga siku moja kabla yake na siku moja baada yake. Na katika fadhila zake akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaum Arafa, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'da. Hii inahusiana na saumu ya siku ya Arafa. Akasema nataraji kwa Allah saumu ya siku ya Arafa iwe ni yenye kusamehe na kufuta makosa ya mwaka uliopo na mwaka ujao baada yake. Wasiyamu yaumi Ashura, na saumu ya siku ya Ashura, ahtasib ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablah, nataraji kwa Allah jalla wa ala saumu hiyo iwe ni sababu ya kumfutia mja makosa yake ya mwaka uliopita. Na hii ni neema ya ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala vifutio vingi vya kufuta makosa yetu yale ambayo tunayoyafanya. Kwa hivyo sunna katika Uislamu ni kufunga siku moja kabla ya hiyo siku ya Ashura au siku moja baada yake. Kwa hivyo kama hujafunga leo, basi ukifunga kesho ambayo ndio Ashura yenyewe, ufunge na kesho kutwa siku ya Jumamosi, mukhalafatan li ghairi almuslimin, ikiwa ni kuwakhalifu na kutofautiana na wale wasiokuwa Waislamu ambao ni Mayahudi, walikuwa wakifunga siku ya Ashura peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akapendekeza tutofautiane nao kwa kuongeza siku moja, kufunga siku moja kabla au siku moja baada yake. Ndugu Waislamu, hii ni sunna na ni ibada ambayo inatakikana ifanyike katika siku hiyo, lakini maal asafi shadid hunaka baadhi an-nas khalafu hadiya al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi yawm Ashura. Kuna baadhi ya watu ambao wao wamekhalifu mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku hii ya Ashura, fajaluha yawma ma'tamin wa idhharu al-huzni wal jaza', wakaifanya kwamba ni siku ya msiba na ni siku ya kuonesha huzuni kubwa na kuhamaki kukubwa.
Juu ya kuuawa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndugu Waislamu, katika masala ya msiba, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mambo ambayo ametukataza kuyafanya pale ambapo inapotokea msiba, na hapana shaka kwamba kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein radhiyallahu anhu ni msiba mkubwa katika ummatul muslimin, lakini haitakikani kuvunja sheria na kufanya yasiyotakikana kwa sababu ya msiba huo. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, annaiha, muombolezaji, yule ambaye anaelia na kupiga makelele na kupayuka na kulalamika kwa sababu ya kufiwa, idha lam tatub, endapo hatotubia, kabla mautiha, kabla ya kufa kwake, tuqamu yauma alqiyama, atafufuliwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalun min qatranin, akiwa amevishwa vazi la lami, wa dir'un min jarabin, na koti au sweta lenye kusababisha upele na kujikuna sana. Anavalishwa vazi hilo ili aweze kuwaka vizuri katika moto wa Jahannam. Anavalishwa vazi la lami ili, wanasema ahlul ilmi, ili moto uwe ni mkali kwake na harufu yake iwe ni mbaya, na koti au sweta inayosababisha upele, awe ni mtu ambaye anawashwa mwilini kwake huku anaendelea kuungua kutokana na ubaya wa kile alichokifanya. Hadithi hii ameitoa Imam Muslim katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kukemea na kuelekeza mambo yanayotokea katika misiba, kuna hadithi itokayo kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ithnani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili kwa watu, mambo hayo kwa wao ni kufrun. Jambo la kwanza, at-ta'anu fi nasab, ni watu kukosoana katika nasaba, yani kutia dosari nasaba za watu, kama vile kumtukana mtu kwa kumwambia kwamba yeye hana mzazi au yeye ni mtu wa zinaa au mfano kama hivyo. Ni katika makosa makubwa, haitakikani mtu kutwani na kutia dosari nasaba ya mtu. Jambo la pili, waniyaha ala almayit, na kuomboleza kwa kupiga mayowe kwa ajili ya msiba. Hadithi ameipokea Imamu Muslim. Kwa hivyo basi, ndugu Waislamu, alladhi yanbaghi li ahli almayit ala almusiba, jambo ambalo linatakikana lifanyike kwa watu wa msiba, kwa watu waliofiwa juu ya msiba, inatakikana wawe na subra, wawe ni wenye kusubiri, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, na subirini, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hivyo msiba huu wa kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, sote tumehuzunika na sote tunaumia kwa msiba huo, lakini hatuvunji sheria kwa kuomboleza, kwa kupiga mayowe, kwa kupiga makelele, kwa kutembea barabarani na maguo meusi kila mwaka. Hii ni kukhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mambo ya kufanya pale ambapo tunapatwa na misiba, anasema subhanahu wa ta'ala, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na hapa ni pale alipoeleza kuwabashiria yaliyo mazuri kwa wale wenye kusubiri, akasema ni wale ambao pindi wanapopatwa na musiba basi husema kwamba sisi ni wa Allah na kwa hakika sisi kwake ni wenye kurejea. Akasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hao ndio watu ambao wanapata rahma kutoka kwa Mola wao, kadhalika wanapata huruma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka ambao hawaendi kinyume na mafundisho pale ambapo wanapatwa na msiba. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallama, anasema pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin muslimin, hakuna muislamu yoyote, Yusabu bimusibatin, anapata msiba, fayaqulu, alafu akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na sisi kwake yeye ni wenye kurejea. Allahumma ajurni fi musibati, ewe Allah nilipe katika msiba wangu huu, wakhluf li khairan minha, na unibadilishie kilicho bora kuliko huu msiba. Illa ajarahu Allahu fi musibati, isipokuwa mtu huyo Allah jalla waala atamlipa katika msiba wake huo, wa akhlafa lahu khairan minha, na Allah anambadilishia kilicho bora kuliko hicho kilichomuondokea. Kwa hivyo hayo ndio ambayo yanatakiwa kuyafanya pale ambapo tunakuwa ni wenye kupatwa na msiba, na malipo ya wenye kusubiri ni malipo makubwa sana. Ndio Allah akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hakika si vinginevyo Allah huwatimizia wenye kusubiri malipo yao bighairi hisabin, bila ya hisabu. Na hadithi nyingi zimekuja katika kukemea na kukataza masala ya kulalamika na kupiga makelele na kujipigapiga na kuchana nguo wakati wa msiba. Hadithi nyingine tuisome, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man daraba alkhudud, si katika sisi atakayejipiga makofi au kujipigapiga mwilini, wa shaqqa aljuyubi, na akachana nguo, wadaa bidawa aljahiliya, na akaomba maombi ya kijahilia kwa kusema ole wangu, yule amekufa, sasa itakuwaje? Alikuwa ananisaidia, alikuwa anafanya kadha, kwa nini kafa? Kana kwamba anamlaumu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu wa namna hiyo, Mtume anasema laisa minna, sio katika sisi mtu huyo. Yakulu Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema wal wajib ala kulli halin, lililo la wajibu kwa kila hali Muislamu anapopata musiba, at-ta'addab biadabi al-islamia, ni kutaadab kwa adabu za Kiislamu, kuwa na adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na subra. Kule kulalamika haikatazi kulia, haikatazi mtu kulia pale ambapo anapatwa na msiba, lakini sio kulia kwa kujipigapiga, kwa kugaragara na kuongea maneno ya kuonesha uchungu kwamba umeumia sana, huyu mtu kafa, ilikuwa asife na mfano kama hivyo. Hao ndio maneno ambayo yanakatazwa. Lakini mtu analia, machozi yanamtoka kwa huzuni na uchungu na rahma, kwa kumhurumia yule, na saa ingine analia kuhusu yeye mwenyewe. Naam, wanasema wema waliotangulia kwamba ilikuwa watu wanabeba jeneza wakawa wanalia kiasi kwamba haijulikani ni nani aliyefiwa katika wale watu. Kumbe wale waliobeba jeneza kila mmoja analilia nafsi yake, anahisi kwamba laiti kama ni mimi ndo ningekuwa nimebebwa hapa kwenye hii janaza, hali yangu ingekuwaje? Kwa hivyo mtu analia, inamtoka machozi. Sio lazima iwe kulia kwako unalia kwa sababu ya kufiwa na yule mtu, bali inawezekana ikawa kulia kwako unalia kwa ajili ya nafsi yako wewe mwenyewe, kwamba ingekuwa ni wewe ndo umekufa, ungefikaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hali yako ingekuwaje kaburini endapo wewe ndo ungekuwa sasa unakwenda kuzikwa? Na hayo ndiyo ambayo yanatakikana Muislamu awe nayo siku ya msiba, huo unatafakari. Na ndio maana tukaambiwa kwamba unaposindikiza janaza hairuhusiwi kuongea maneno yoyote yale, kwa sababu ni sehemu ya kutafakari kwamba mwenzetu huyo anatangulia, siku yetu sisi ikifika itakuwaje. Kwa hivyo anasema Sheikh Ibn Baz, inatakikana mtu aliyepatwa na msiba awe na adabu, asiwe na maneno ya kulalamika kana kwamba anamlaumu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kwa nini amemfisha mtu wake. Kadhalika atarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walhadhara min alkalami, na kujihadhari na maneno, walfi'li sayyi, na matendo ambayo ni mabaya ambayo hayatakikani kisheria. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ma yafaluhu rafidha yauma Ashura, yale wanaoyafanya mashia katika siku ya Ashura ni bid'a na uzushi na kukhalifu kitabu na sunna. Inawajibika Waislamu tujihadhari, usidanganyike na ile hali ukaona kwamba wako katika haki, lakini kumbe wako kwenye dhalala na wako kwenye upotevu kabisa kabisa.
Hawako kwenye mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, wa sunnati alkhulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, addu alaiha bin nawajidh, zishikeni hizo sunna zangu kwa meno ya magego, ikiwa ni kinaya ya kushikamana nazo sawa sawa. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mambo ya msiba ni kama tulivyoeleza hapo juu. Ja'alana Allahu mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Ayuha almuslimun, i'lamu anna fi yawmi Ashura, jueni ya kwamba katika sunna ya Ashura, katika sunna ya Ashura, jueni kwamba katika siku ya Ashura mwaka wa 61 Hijiria aliuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kipenzi chake, katika ardhi inayoitwa Karbala. Hili ni jambo ambalo halimfurahishi yoyote, na Waislamu hawafurahikii jambo hili, japo tutakuja kuona huko mbele kuna wanaofurahikia. Hawafurahikii jambo hili, kuuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuuliwa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mauaji ya kikatili kabisa. Naam, na watu ambao walikuwa wanadhani kwamba wao wanafanya haki, kumbe walikuwa wanafanya udhalimu mkubwa sana. Watu katika tukio hilo wamepita katika mapito matatu, yani wamegawika katika sehemu tatu. Kuna makundi matatu kuhusiana na kifo cha Husaini. Watu wanasemaje? Nini msimamo wao? Hunaka man yarawna annahu qutila bihaqqin, kuna watu wanaoona kwamba Hussein radhiallahu anhu aliuliwa kwa haki, wa annahu radhiallahu anhu kana kharijiyan, na kwamba yeye eti alikuwa ni khawarij ala al-imam, ametoka kwenye toa ya imam, wa arada shaqqa asa almuslimin, na kwamba eti alitaka kuvunja muungano wa Waislamu. Waqalu, wakasema kwamba wakad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man jaakum wa amrukum ala rajulin wahidin, atakaye kujieni hali ya kuwa jambo lenu liko juu ya mtu mmoja kiongozi wenu, yuridu an yufarriqa jamaatakum, anataka kufarakisha jamaa yenu, faqtuluhu, basi muweni, kainan man kana, yoyote awaye, yeyote yule atakayekuwa muda wa kuwa anawakuta nyinyi mko kitu kimoja, anataka kuwafarakisheni, muweni. Faqalu wal Husainu arada dhalika, wakasema na Husaini alitaka hivyo, faqatluhu sahihun, kwa hivyo kumuua ni sahihi. Wa hadha qawlu nasiba, kauli hii ni ya kundi ambalo linaitwa an-nasibia, alladhina yubghidhuna ahla albayt, ambao wanawachukia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Husaini akiwa ni miongoni mwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu ambao wanawachukia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambao wanaona kwamba kuuliwa kwa Husaini ni sawa sawa. Wa hunaka man yaqulu huwa al-imam, kuna wengine wanasema, yani kundi la pili wanasema kwamba Hussein ni imamu alladhi yajibu ta'atuhu, ambaye inawajibika kumtii. Wa kana yajibu an yusallama ilayhi al-amr, na ilikuwa inatakikana yeye ndo apewe utawala na uongozi. Wa hadha qawlu shia, na hii ni kauli ya mashia, wao wanaona hivyo. Amma qawlu ahli alhaq, kauli ya watu wa sunna, ahlu sunnati wal jamaa, yaqulun, wao wanasema, ambao ni mimi na wewe, wanasema innahu qutila madhluman, hakika Husaini radhiallahu anhu aliuliwa kwa dhulma, walam yakun mutawaliyan lilamr, lakini hakuwa ni mwenye kutawalia uongozi bado, yani hakuwa imamu kipindi kile. Wala kutila kharijiyan, wala hakuuliwa hali ya kweye ni khariji, Radhiyallahu anhu, bal qutila madhluman shahida, bali ameuliwa kwa kudhulumiwa na ameuliwa akiwa ni shahidi radhiyallahu anhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Al-Hasan wal Husain sayyida shababil janna, Hasan na Hussein ni wakubwa wa vijana wa peponi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, yatakikana tuyajue haya na tuyafanyie kazi. Pamoja na hayo, zikazuka bidaa nyingine. Kuna bidaa mbili ambazo zimezuka baada ya kuuawa Hussein radhiallahu anhu, tutazisema hapa kwa haraka haraka. Bidaa ya kwanza ni hii tulioisoma hapo nyuma, idharul huzn yauma Ashura, kuonesha huzuni siku ya Ashura, na fi kulli sana, katika kila mwaka na kurudia rudia, walbuka, na kulia sana, wallatmu, na kujipiga piga, bali saa ingine kujichana chana na kujiadhibu, wa ghairu dhalika min almunkarat, na mengineyo katika maovu mengi, na kuwatukana wasiohusika katika jambo hilo. Jambo hili ambalo wanalifanya Arrafidha ni uzushi mkubwa ambao ulizuka baada ya kufa Hussein radhiyallahu anhu, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bida ya pili, kuna watu ambao wao wanafurahi, bid'atul farah wasurur, ni bida ya watu ambao wao wanafurahia, tena wanagawa na vitu vitamu vitamu, tauzi'il halawa, wanagawa vitu vitamu vitamu na kufanya sherehe yauma maktali al-Hussein, siku ambapo aliuliwa Husaini. Wakifanya hivyo eti raddan lima yafaluhu rafidha, wakitaka kuwaradi na kuwajibu yale ambayo wanayafanya mashia, kama vile wao wanahuzunika, basi wao wanafurahi. Wa hadha khata'un kabirun, na hili ni kosa kubwa, haitakikani kufurahi. Fa innal bid'a, kwa sababu hiyo bid'a walioizusha mashia, la turaddu bibid'atin, haijibiwi kwa bid'a, yani bid'a haijibiwi kwa bid'a. Wa innama turaddu biiqamati sunna, bid'a inajibiwa kwa kusimamisha sunna. Wa turaddu bilhujja, na inaradiwa kwa hoja na dalili mbalimbali, lakini sio eti mtu kafanya bid'a fulani na wewe ufanye bid'a ili kumjibu. Kwa hiyo inatakikana tutanabahi katika hilo na tuwe macho. Dini yetu iko kwenye hatari ya kuvamiwa na watu ambao si wahusika wa dini hiyo. Kwa hivyo siku ya Ashura, ambayo siku hiyo aliuawa Hussein radhiallahu anhu, imeafikiana na siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza watu wawe wanafunga. Ahlu sunna wanafunga. Saumu yetu sisi siku ya Ashura hatufungi kwa sababu ya kuonesha furaha kama wanavyotuzulia Arrafidha. Sisi hatufungi kwa sababu ya kuonesha furaha ya kuuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innama, isipokuwa tunafunga nasumu iktidaan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunafunga kwa kumwiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu kana yasumuhu, pale ambapo yeye mwenyewe alikuwa anafunga, wa hatha ala siyamihi, na akahimiza watu wafunge siku hiyo, na akasema ina malipo makubwa kwa watakaofunga. Kwa hivyo yaumu Ashura ni kesho, siku ambayo ni sunna kufunga. Ukifunga kesho, basi ufunge na kesho kutwa ili kutofautiana na Mayahudi, na kama umefunga leo, basi ufunge na kesho, na ufunge na kesho, siku mbili zinakutosha kufanya hivyo. Baadhi ya ahlul ilm wanasema pia unaweza ukafunga siku tatu, lakini iliyo bora ni kufunga siku moja kabla yake au siku moja baada yake. Wallahu alam. Allah tujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyokuwa mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira.